Mussa Mbisa, safari yako ya goalkeeping ni kubwa sana, imejenga rekodi kubwa sana. Kwa wasiomjua kwanza, Mussa Mbisa ni nani?
Okay. Naitwa Musa George Mbisa. Ni Mtanzania. Mimi kabila yangu ni Msukuma. Mzaliwa wa Shinyanga.
Ndio.
Na safari yangu ya mpira ilianzia Shinyanga. Mwadui ndo nianza kuonekana ligi kuu. Baada ya hapo nikaenda Tanga, baada ya Tanga ndo niko hapa Tanzania Prisons.
Hongera sana, umekuwa na rekodi nzuri sana especially ulipokuwa na Coastal Union. Ulifanya vitu vingi na kwenye tuzo nyingi ukashirikishwa. Kuna namna ambavyo ukiwa Prison ndo nyota ilichanua sana au ilichanua tangia ukiwa huko ulikokuwa Shinyanga?
Nyota itanuka toka nikiwa Shinyanga, nilifanya vizuri, nikaenda Coast pia nikafanya vizuri. Bahati mbaya baada ya kwenda Prisons niliumia, nikafanyiwa operation ya goti ambayo nilikaa mwaka mmoja nje, ambacho ndo kilinifanya nisiwe na consistency nzuri, ikawa kama ndo naanza moja tena. Ya, lakini katika kuonekana na kiwango kizuri kilianzia Mwadui.
Mwadui.
Ndio.
Magolikipa bana, ushawahi kusikia mtu anakuambia magolikipa ndo kazi zao wanachoma, inakukata?
Yeah, of course lazima ikukate kwa golikipa yoyote yule lazima ajisikie vibaya. Sio tu kwa golikipa, ni kwa mchezaji yoyote yule. Kwa sababu mchezo wa mpira ni mgumu na wanaoelewa ni wachezaji. Hakuna mtu anayependa kufanya mistake katika mpira. Na tunaona ni wachezaji wakubwa wanafanya mistakes, sio kwamba wanapenda au kwa makusudi, ni bahati mbaya inatokea. Kila mtu anakuaga na kazi, anakuaga na siku mbaya kazini. So hakuna mtu anayependa kusikia kauli kama hiyo. Of course inakata sana. Ndio.
Mbisa, umeweza kugusia background yako.
Yes.
Niliwahi kusikia pia wewe ni daktari, elimu yako pia inahusisha mambo ya udaktari, labda hicho kitu ni kweli?
Yeah, ni kweli. Kabla sijaingia kwenye industry ya mpira nilikuwa nafanya mambo ya afya. Ndio.
Kwa hiyo unadhani kuwa ndani ya mambo ya mpira na kuwa daktari kwako, unahisi udaktari haikuwa ndoto yako ambayo Mungu alikupangia?
Siwezi nikasema haikuwa ndoto kwa sababu pengine inaweza kuwa kwenye mpira lakini sio hatima yangu, nikatoka nikarudi tena kule. Pengine ningekuwa kwenye udaktari kwa hatima yangu ikawa hatima yangu ipo huku. Kwa hiyo siwezi kusema udaktari haukuwa ndoto yangu, ni kitu ambacho kimetokea, nimeingia kwenye hii industry ya mpira na ambapo mpaka sasa hivi naendelea kuitumikia.
Ume specialize kwenye nini? Ume specialize kwenye udaktari wako, labda ni daktari, labda upo kwenye kategori gani, labda ume specialize kwenye nini?
Ni general.
Ni general.
In general, yeah.
Mbisa, umecheza mechi nyingi sana ukiwa na klabu ya Mwadui. Inawezekana hii ndio klabu ambayo imekutambulisha sana kwenye ramani ya mpira wa miguu.
Ndio.
Sifa yako kubwa ilikuwa ni save. Ni mechi gani ambayo unaikumbuka ukiwa na Mwadui ambayo ulitoa performance ambayo naamini hiyo ndio ilikuweka wewe kwenye ramani ya mpira wa miguu kwa asilimia kubwa?
Ni mechi dhidi ya Yanga. Yeah, ni mechi dhidi ya Yanga ndo nilifanya saves nyingi sana. Zaidi ya 8 kwenye mechi moja. Yes.
Mlipoteza?
Yes, tulipoteza kwa 3-2.
Mussa Mbisa anaweza kawa na mtoto na una vyote viwili, umecheza mpira lakini pia darasani umekaa. Unaweza ukamchagulia njia gani mwanao kati ya vitu viwili, mpira na elimu?
Siwezi kumchagulia, lakini cha kwanza lazima asome kwanza. Akishasoma kwanza, akiwa na elimu, akishajitambua yeye mwenyewe ndo atachagua ataenda wapi. Ndio.
Ndoto ya Mussa Mbisa ni hapa hapa ndani.
Hapana, ni nje ya nchi.
Sawa.